Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii kuwakaribisha sana wana Simba Sports Club, washabiki Simba hapa Bahi, lakini pia na hili ambalo mmeamua kulifanya kwenye Simba Day, maanake mnarudisha upendo kwa wananchi, lakini pia na kuonyesha kwamba Simba ni ya wananchi. Simba ni ya wananchi. Maanake Simba wananchi, kama Simba ni wananchi basi lazima turudishe, tuonyeshe upendo. Na sisi wapenzi wa Simba au wapenzi wa Simba kwa ujumla, hata rangi ya jezi yenu ni upendo. Kwa maana yake Simba ni upendo. Kwa hiyo tunatafsiri sasa kwa vitendo, tunatafsiri kwa vitendo hii siku ya Simba Day, badala ya kufanya vile vitu ambavyo havigusi jamii moja kwa moja. Ninyi mashabiki wa Simba wilaya Bahi mmeamua kufanya kitu ambacho kinakwenda kugusa, lakini pia na kuongeza mashabiki kwenye timu, kwenye club yenu. Kwa sababu wananchi wengine ambao yeye hana mlengo wote kwamba si Simba wala si Coastal Union wala sio Dodoma wala sio nani, maanake leo anza kumbe. Kwa pia hili tukio ambalo mnakwenda kulifanya pia tuongeza mashabiki kwenye timu, kwenye klabu yenu ya Simba. Matendo haya ya upendo yatavuta watu wengi, lakini pia na kufundisha hata kizazi kinachokuja kwamba mpira ni urafiki, mpira ni udugu, mpira ni biashara, mpira ni kazi. Mpira unaondoa chuki. Mpira unajenga mahusiano mema. Mpira unaleta watu karibu. Kama hivi leo watu wametoka sehemu mbalimbali wamekuja kwa ajili ya Simba Day. Kwa mimi kama mkuu wa wilaya niwapongeze sana. Na niseme tu hili lisiwe tukio la mwisho. Muendelee, lakini pia ikiwezekana fungueni ofisi ili watu wakitaka kufanya kujisajili aje afanye usajili, kwa sababu pia bila kuwa na eneo maalum mtu anawapata wapi viongozi? Mtu anapata wapi? Kwa hiyo mimi niendelee kuwashukuru sana na nitawapa ushirikiano wote kama kiongozi, kwa sababu mimi ni mlezi wa timu zote. Club zote mimi ni mlezi. Kwa hiyo hili ambalo nimelifanya mimi niseme lifungue milango pia kwa mashabiki wa club zingine. Kwa mashabiki wa club zingine nao kujifunza kutoka kwa Simba kufanya matendo mema ya upendo kwa jamii, kurudisha kwa jamii. Hiyo ndio rai yangu na huo ndio wito wangu.
Naitwa Edita Maundi.
Okay. Unajisikiaje sasa mashabiki wa Simba wamewaletea zawadi hapa?
Najisikia furaha kwa sababu naipenda Simba. Simba oe! Naipenda Simba jamani.
Okay. Unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba kwa moyo huu ambao wameonyesha kwenu?
Ni timu bora. Izidi kufanya vizuri, tunashukuru kwa kutembelea. Asanteni.
Kwa majina naitwa Dr. Kasim Koloa, ndio mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Bahi. Mimi napenda kuchukua nafasi hii kwanza kuwashukuru wapenzi wa Simba Bahi kwa sababu nilipata barua yao kama wiki iliyopita ya ujio wao, na leo wakanitaarifu kwamba watafika mida hii kwa ajili ya kuweza kutoa zawadi mbalimbali kwa wagonjwa ambao tunahudumia kwenye hospitali yetu ya wilaya. Kwa hiyo mimi kama mpenzi wa Yanga ni shukuru kuwakaribisha Simba kwenye hospitali yetu ya wilaya kwa kile ambacho wamekuja nacho kwa ajili ya kutoa zawadi kwa wagonjwa wetu ambao tunahudumia kila siku. Simba oye! Na wewe wenyewe oye! Kwa upande wangu wa mashabiki wa Yanga pia nafikiri tutafanya tukio kubwa zaidi kuliko la Simba, ambayo itakuwa ni mfano wa pekee kwa Bahi. Kwa hiyo tutegemee mambo makubwa kwa Yanga. Yaani mambo ya kutetema, sijui nikuambieje. Unaweza ukatoka hapa, kuna sehemu kijiji kinaitwa mpaka Mkakatika, tunatetema tu.
Yes. Nikushukuru sana.
Mimi bwana naitwa Ramadhani Isa Ramadhani Utengule, ni mkazi wa hapa Bahi.
Kata ya Bahi, tarafa ya Bahi, jimbo la uchaguzi Bahi, wilaya Bahi.
Shabiki wa Yanga.
Ayayaya, kindakindaki. Yaani shabiki wa Yanga kindakindaki si mchezo. Najua ya jamaa watani zangu, ndio maana nimekuja hapa.
Okay.
Kwa sababu michezo sio ugomvi, sio ugomvi. Kimsingi michezo ni mapenzi ya kushirikiana, kupendana na kufanya mazoezi kwa ajili ya kuweka mwili sawa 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 ili maisha yaongezeke zaidi.
Okay. Unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba hao ambao wamejitokeza, lakini pia mashabiki wenzako wa Yanga?
Nawaambia mashabiki wa Simba kwamba walichokifanya ni kizuri. Kwanza wametutembelea katika hospitali yetu ya wilaya na wamejaribu kutoa huduma kwa wagonjwa wetu, kitu ambacho kibinadamu ni jambo zuri, linafurahisha. Na sisi kama wana Yanga nafikiri tunafikiria kufanya hii Yanga Day, yani ni mara tatu zaidi ya hapa ya leo.
Okay.
Nawaahidi, nawaeleza wapenzi wangu, Simba oye. Mpo? Tupo. Sawa sawa. Kwa hiyo hamna shida.